Tunaambiwa kwamba hekima si zao la elimu, bali ni jaribio la maisha yote la kuipata. Haya maneno si maneno yangu, aliyazungumza vizuri sana Albert Einstein, kwamba heshima sio zao la elimu, bali ni jaribio au majaribio yote ya maisha ambayo uliwahi kuyapambana nayo na ukafanikisha kwenye yale ambayo yalikuwa ni malengo yako. Sawa sawa. Okay, lakini alama isiyobadilika ya hekima ni kuona miujiza katika kawaida. Yaani mambo ambayo wewe unaona kawaida kawaida, bwana Lucky, ili iwe ni alama isiyobadilika ni uone miujiza ndani yake. Sio kama unanisoma. Ehe. Kwa hiyo hebu iangalie kwenye mambo yako ya kawaida kawaida, yani kwenye, kwa mfano kama mathalan kwenye upande wa kwako kazi yako ya DJ. Usiishie tu kuiona kawaida. Hebu uone muujiza wa kwamba mimi nitafanya huu DJ, nitakuwa ni miongoni mwa ma DJ matajiri kuliko matajiri wote Tanzania. Au ninaamua kwamba nitakuwa DJ lakini baadaye nitafungua kituo changu cha redio. Ndio muujiza wenyewe huo sasa. Na inawezekana. Inawezekana mtengeneza pesa nyingi sana vijana. Mkiweka discipline tu ya kuweka matumizi sawia, mbona mnatoboa, mambo yanakwenda kabisa. Kingine bwana, wakati wako ni mdogo. Kwa hivyo usiupoteze kuishi maisha ya watu wengine. Tunaelewana? Yani hakuna mtu ambaye anajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ataniweka miaka hii hapa duniani. Sasa hebu acha kuishi maisha ya watu wengine, ishi maisha yako. Na hii kauli bwana aliitoa mmoja kati ya watu ambao nadhani waliutumia muda wao vizuri sana, ni Steve Jobs, mvumbuzi na mmoja kati ya wamiliki ambaye sasa hivi ni marehemu wa brands ambazo zinatamba sana duniani. Bwana, hivi vifaa vya Apple, iPhones ndio vyenyewe. Yeye ndio mmoja kati ya watu ambao waliumiza vichwa na wakaja na bidhaa hii ambayo imekuwa very unique kwenye market ya dunia. Kwa hiyo wakati wako ni mdogo, kwa hivyo usiupoteze kuishi maisha ya watu. Live your life.
Good morning. Habari za asubuhi.